Soma Mathayo 6:22, 24. Bwana Yesu asifiwe. 6:24. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Teme yetu ya leo ni kuchagua. Hiyo ndiyo neno ambapo tutazungumza kwa siku ya leo. Maana hapa kwenye Biblia hakuna jambo mpya. Kila neno ambapo, kila verse ambapo tutafungua hapa umekwisha kuisikia, unaitumikia kazi, tunakumbushana maana safari ya kwenda mbinguni ni ndefu. Tusipokumbushana kila leo tunaweza tukasahau. Lakini hakuna jambo ambapo haujasikia ndani ya Biblia. Leo tutasema kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa kwenye eneo fulani, wanakuwekea vitu viwili hapo, ni lazima wanakwambia chagua kitu kimoja. Biblia inasema huwezi kutumikia wabwana wawili. Utamchukia huyu na kumpenda huyu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua, maana hauwezi kupenda vitu viwili. Haiwezekani. Inawezekana labda ndio maana Mungu alisema mwanaume asiwe na wanawake wawili, sababu atapenda mmoja na atamchukia mmoja. Niliona labda aligundua hiyo. Sababu haiwezekani upende vitu viwili. Lazima utapenda kimoja na kingine utachukia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Mathayo kimeandika eti usitumikie wa bwana wawili. Chagua. Neno letu la leo ni kuchagua. Mkristo anapasha kuchagua. Hauwezi ukatumikia wa bwana wawili. Kama anasema sema huwezi kutumikia mali na Mungu, ndio kuna watu ambapo wametawaliwa na pesa. Pesa sio mbaya kwetu, zinatuvalisha, zinatulisha, tunapata mapasha yote kwa ajili ya pesa, lakini zisikutawale. Ukitawaliwa na pesa, hapo utaenda hata kuzimu, utatoa watu sababu upate pesa, zimekwisha kukutawala. Lakini ukitawaliwa na Mungu, utatafuta njia kwa pesa, utatafuta pesa kwa njia ya halali. Bwana Yesu asifiwe. Sio eti Mkristo asitafute pesa, asiwe na pesa, hapana. Lakini tafuta kwa njia ya halali. Maana kuna kutafuta pesa kwa njia aina mbalimbali. Unaweza ukajiulize fulani amepata hizi pesa kwa njia gani? Zinapatikana kwa njia mbalimbali. Lakini sisi Wakristo tunaambiwa tuchague. Tusitumikie wa bwana wawili. Ukishampenda Mungu, umpende Mungu kwa akili yako, kwa mali yako, kwa vitu vyako vyote. Kwa hiyo uchague wakati ungali hai. Usisubiri wakati umekwisha kufa au umekwisha kuwa mautiuti ndio unaanza kuulizwa wewe unapenda nani? Unaanza kusema vitu ambavyo havieleweki. Lakini uchague wakati ungali hai. Tulipewa akili ya kuchagua sisi wanadamu. Mungu aliweka tuwe na akili ya kuchagua. Maana una mamlaka ya kuchagua kibaya na kizuri. Wakati mtu anapotaka kutenda kitu fulani, roho inakuja. Hakuna mtu ambapo hana roho ya ndani. Inakuambia usitende hichi. Lakini sababu moyo wako ni mgumu, unaendelea kutenda mabaya. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Bwana Yesu anataka tuchague kitu kimoja tu. Tusitumikie wa bwana wawili. Tusivae makanzu mbili kwenye harusi. Wewe mtu mmoja, wewe ni wa kanisa, wewe tena ni wa ramli. Tukisikia hapo kuko ramli tena tunakukuta huko hapa. Tukisikia hapo kuko vya kanisa tena tunakukuta hapa. Tukutafutie njia gani Mkristo wangu? Tunataka tujue njia gani tutakutafutia. Kama unapenda ya kwamba wewe ni wa ramli, endelea tu. Maana malipo yako iko kuzimu. Kama unapenda Mungu, endelea na Mungu tu. Usiangalie nyuma. Bwana Yesu atukuzwe. Tuchague wakati tungali hai. Usisubirie utaambiliwa na mtu fulani. Hakuna mtu ambapo atakuchagulia. Hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mume wako au mke wako, hawezi kukuchagulia njia ya kwenda mbinguni. Chagua. Maana una akili yako ambapo iko timamu. Uchague wakati ungali hai. Usivutiwe na mambo ya dunia. Watu wengi wanavutiwa na mambo ambapo yasiyowezekana. Akiona kizuri, Maana watu wengi wanaona kama shetani ndo ana vizuri tu, lakini Mungu naye ana vizuri. Mungu naye ana vitu vya kupendeza. Lakini watu wanavutiwa na vitu vya shetani, wanavutiwa eti shetani ana mali nyingi. Na walokole wana mali nyingi. Na walokole ni watu wenye kuwa na pesa. Biblia hii haikulake sombe. Nikwambie siri. Mtu wa Mungu hakulake sombe. Anakulaka tu vitu vile ambavyo anapenda. Biblia inakuwaka inanenepesha mtu. Utanenepa, utaonekana mwangaza mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, watu wanawaza ya kwamba unaenda kwa Mungu, vya Mungu vinakawia, havikawii yake. Anajibu kwa wakati. Anajibu kwa wakati, lakini mwisho anajibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kukupatia kitu, lakini hicho kitu hakitadumu. Watu wengi wanaenda kutafuta watoto kuzimu. Huyu mtoto anazaliwa, anafanya miezi 6 au miezi 3, mtoto anafariki. Una faida gani na mtoto huyu? Lakini Mungu akikupa, huyu mtoto atazea, atakusaidia mwisho na mwisho mpaka mtaendelea. Sababu Mungu haziwakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye akikupa anakupa tu. Akisema atakupatia huo utajiri, utatajirika kweli. Na watu wote wataona ya kwamba fulani ni tajiri. Yeye hawezi kukudanganya. Watu wanaenda kutafuta pesa kuzimu, anavuma miaka kadhaa. Anaambiliwa miaka 10 au miaka 20, utavuma hiyo miaka kisha unakufa. Binasaidia nini? Lakini sisi watu wa Mungu tunaendelea na kuendelea na kuendelea mpaka gisi Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chagua wakati ungali hai. Usisubiri wakuchagulie. Usipelekwe na maneno ya waulimwengu. Maneno ya waulimwengu ni mengi, naweza kukupotosha. Uchague wakati ungali hai. Mtu wa Mungu unapasha kuchagua wakati ungali hai. Usisubiri ya kwamba kanisa ndio itakuchagulia, ya kwamba rafiki ndio atakuchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Uchague wakati ungali hai. Sisi tuna maamuzi yote na akili yako ya kuchagua. Unachagua ya kwamba mimi nampenda Kristo. Penda Kristo na kila kitu chako kote. Na kila mtu ataona ya kwamba fulani ni Mkristo. Ukristo unaonekana hata kwa macho. Watu wanasema huwezi kushuhudia, lakini hata kwa macho Ukristo unaonekana. Hata maongezi ya Mkristo yanaonekana. Hata mivalio ya Mkristo inaonekana. Unaweza ukakutana na mtu njiani tu na unamtambua kwa matendo, kwa kuvaa, kwa mwenendo, hata maisha tu unaweza kukatambua huyu sio Mkristo huyu. Hajaongea na wewe. Hajaongea na wewe, lakini unaweza kutambua tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuchague wakati tungali hai. Tusiwe kama si popo, kama si ndege. Yaani wewe haujulikani, upo upo tu. Wakristo waje, uko tayari. Wapagani waje, uko tayari. Hapana, hauwezi kutumikia wana wawili. Huyu anakokota, huyu anakokota, hata shetani atakukana aseme, mimi sikujui. Unakosa kwa shetani, unaanza kupigwa fimbo. Ufike kwa Mungu, mimi sikujui. Unakosa kwa Mungu. Sasa ulikuwa wapi wakati wa kuchagua? Na wakati wa kuchagua ndo huu. Wakati ungali hai, haujakufa, wakati haujasikia vingine, ungali hai, chagua. Lakini watu wanakumbwa na dunia hii, nuru ya dunia inatukumba, inatupatia aseme nitaenda wapi? Niko hapa tu. Hivi maisha yanaendelea tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuchague. Chagua wakati ungali hai. Mwanadamu anapewa akili ya kuchagua. Mwanadamu si kama nyama. Nyama inaweza kupelekwa mahali popote. Lakini wewe mwanadamu ni lazima uchague. Ni lazima uwe mtu wa kuchagua. Mkristo anapaswa kuchagua. Kaa ngambo moja tu. Yeye aliye wa Kristo au wa Kristo tu. Kama wewe sio wa Kristo, endelea hivyo hivyo tu. Maana malipo yako iko huko. Kama wewe ni Mkristo, endelea na Ukristo wako tu. Usikumbwe na masikio ya watu wengi. Eti hivi, eti hivi. Maana kuna mtu mmoja anaweza kawe ngambo hii. Akisikia hivi, anakumbwa hivyo. Akisikia hivi, anakumbwa hivi. Wewe si popo, si ndege. Lakini uchague wakati ungali hai, chagua na akili zako zote zikiwa timamu. Ukilala unaota maneno ya Mungu tu. Kama wewe ni wa shetani, ota ya shetani tu. Mwenye dhambi azidi kutenda dhambi, ndio Biblia inasema. Na mwenye haki aendelee na kuwa haki tu. Usiwe kama si popo, kama si ndege. Kila kitu ambacho unakifata, lakini unajua malengo yake hapo mbele. Usifanye kitu ambapo haujui. Kama ni kwa shetani, ujue majibu yako iko hapo mbele. Utalia na kusaga meno. Sababu huu muda ungali tunakwambia uchague, unasema ni hivyo wanasema kasemaka tu. Lakini kuna siku utatafuta haya mahubiri hautayapata. Kuna siku utatafuta ungeyapata hata mtumishi wa Mungu akushauri hata kidogo. Hakuna muda tena.
Huo muda utakuwepo. Maana muda unakwisha, muda unaendelea kuisha. Usisubiri kesho au utafanya mwakani, muda utatoweka tu. Kuna siku utatafuta neno la Mungu hautalipata. Kuna siku utatafuta watumishi wa Mungu wako wapi, hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuzidi na kuchagua wakati tungali hai. Msomaji wetu angalia tena Wakorinto wa pili 6:14. Taishia kwa 17. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 17.
6:14 hadi 17 Wakorinto wa pili tunasoma kwa jina la Yesu. Na Mungu anasema hivi: msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia gisi Wakorinto naye anasema usifungwe nira na wasioamini. Hapo hapo ni nafasi tena ya kuchagua rafiki ambapo utakuwa naye. Maana mtu asiyeamini na wewe unayeamini mutakutana wapi na wapi? Au mtaongea nini? Mkristo na mpagani mnaweza kuongea maneno gani? Tukikiona wewe Mkristo kila siku huko kwa mafumu, mnaongea nini? Tuna wasiwasi na wewe. Maana huwezi kufungwa nira na wasioamini. Biblia imekataa. Tutakuwa na wasiwasi na wewe. Mkristo na Mkristo mwenzake, mpagani na mpagani mwenzake. Tusifungwe nira na wasioamini. Bwana Yesu atuhurumie. Tuwe huru na kutembea na Wakristo wenzetu. Uwe huru na kutembea na wapagani wenzako. Usinione kama mimi natembea na Mkristo mwenzangu unaanza kununa nuna. Hiyo ndo size yangu. Na wewe nikikuona na mpagani mwenzako sitanuna. Hiyo ndo size yako. Maana umekwisha kuchagua. Tusifungwe nira na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani mimi Mkristo na mpagani tutachangia njia wakati gani? Tutaongea nini? Sisi Wakristo tunaongea mambo ya Biblia tu. Na wale wapagani wanaongea mambo ya ufumu tu. Tungefanya hivi, huyu ni hivi. Sababu hiyo ndo size yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo, wewe mwenye kuwa na ibada ya kweli na ibada ya sanamu, wapi na wapi? Mtakutana wapi na wapi? Hebu jicheki kwanza. Unajiangalia. Sanamu na mimi Mkristo wapi na wapi? Lakini unakuja kukumbwa ya kwamba hivi ambavyo unahangaika hivi, ungekwenda kuinamia kitu fulani, unaanza kuabudu sanamu. Mkristo hatakiwi kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wapi na wapi Mkristo na sanamu? Mwabudu wa kweli na sanamu wapi na wapi? Hebu jioji, jicheki, uangalie kwanza. Hivi nilivyo kweli na mwabudu Mungu wa kweli? Au hivi nilivyo nimekwisha kwenda kuabudu masanamu? Mkristo hastahili kuabudu sanamu. Hata iweje, hata shida ikukumbe eje, angalia aseme hii ilishakuwa ni sanamu hii. Watu wanakumbwa na maneno ya uongo tu ya kwamba ukifanya hivi sio dhambi, ukifanya hivi, na Biblia nayo inawadanganya. Biblia haiwezi kusema uongo, inasemaka ukweli tu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wapi na wapi? Chagua rafiki ambapo utakumbatana naye. Uchague rafiki wakati uko Mkristo. Usiangalie aseme ni mtu mwenzangu. Maana watu wengi wanadhania kwamba shetani ni yule ambapo wanachora kwenye kitabu hivi. Yule sio shetani. Shetani ni matendo ambapo unakwenda kutenda wewe. Hapo ndo tutajua huyu ni shetani. Na yule ambaye unatenda tutajua huyu ni Mungu. Shetani ana wawakili wake na Mungu ana wawakilishi wake. Tambua mtu kwa matendo yake. Umwangalie tu utajua huyu ni shetani, huyu sio mtu wa kufatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani sio wa kuchora sababu anachora mtu mweusi, wanachora na mapembe. Huyo sio shetani. Huyo sio shetani. Hiyo ni sanamu tu. Lakini sisi wanadamu ndio wenye kuwa shetani, ndio wenye kuwa wa Mungu. Utambue mtu kwa matendo yake wakati uko unaishi naye. Unamwona gisi anafanya, unaona gisi anaongea, unaona gisi anaendelea. Moja kwa moja apata akili ya kwamba huyu ni shetani. Kwa hiyo usiambatane na huyu mtu. Kama mna urafiki kata. Usisikie aibu. Usisikie aibu kukata urafiki na mtu asiyeamini. Maana hata kujenga, Atakupotosha tu, atakupeleka mbali. Kata urafiki, watu watashangaa, seme fulani na fulani walikuwa rafiki, lakini hivi tena hawana warafiki. Ndio nimeona sisi, mimi na yeye hatuwezi kuwa warafiki. Mwabudu sanamu na mimi mwabudu Mungu wa kweli, tutakutana na wapi wapi? Tutaongea nini? Maana ameshauriwa amekataa. Ameshauriwa kila modele hapendi. Acha aende huko, maana hiyo ndio size yake. Mimi hiyo size, hiyo sio size yangu. Mimi ni wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaambatana na Wakristo tu. Kama wewe ni Kristo na mimi ni Kristo, tutaongea neno moja ambapo litaeleweka. Na nyinyi wapagani mtaongea ya kwenu. Tusifungwe nira na wasioamini. Hakuna ushirika ya mtu ambaye anaabudu sanamu na wewe muabudu Mungu wa kweli. Tusiambatane na hao watu. Wewe angalia tu mtu wa Mungu, maneno ambayo anayaongea yanakuwa maneno ya upole, maneno ya kutuliza, maneno ya kujenga, maneno ya kuokoa. Unasikia hata roho inapata baridi. Unasikia roho inapoa. Hata kama ulikuwa unavimba aje, lakini utasikia roho imepoa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mtumishi wa Mungu akiongea tu unasikia uponyaji unakuja ndani mwako. Hata maumivu ilikuwa inatoka damu, unasikia inapoa. Lakini mtu wa shetani akiongea moja kwa moja unasikia roho inauma, unasikia mauchungu, unasikia vitu haviendeki. Elewa kama ni mtu wa shetani, huyo sio mtu wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Elewa huyo ni mtu wa shetani, asikuangushe kwenye imani lako. Maana shetani ana watu ambapo anawawakilisha, watutoe kanisani ili watupeleke kwa shetani. Usipoelewa hivyo utaenda sasa hivi. Lakini ukiolewa mbele ya wakati, moja kwa moja kata urafiki. Tusiambatane na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtoto wako, unaona anaendelea na mambo ya shetani, achana naye. Hata kama ni hii mkono hii inakupeleka kwa shetani, kata hiyo mkono. Hata kama ni jicho linataka kukuonyesha eti uibe, toa hiyo jicho, bakia na jicho moja. Ni afadhali ufike mbinguni na jicho moja, lakini umefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiambatane na mtu sababu mnalingana, sababu mnasema lugha moja, sababu tulitoka fasi moja. Hata kama ni mama yangu mimi, kama nikimuona yeye sio wa Mungu, tutaachana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafuta kwenda mbinguni. Mimi siangalie undugu, mimi siangalie wewe ni nani, mimi naangalia niende mbinguni tu, ndio malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta malengo ya kwenda mbinguni. Usiangalie eti huyu mimi na yeye hatuwezi tukaachana. Tulikuwa na upendo wa kulala hata kitanda kimoja. Hata kama ni mke wako akikusumbua, achana naye ili uende mbinguni. Hatutaenda mbinguni na wanaume, hatutaenda mbinguni na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Akionyeka mara mingi kama akubalike, haiwezekani. Maana tutaenda mbinguni tukiwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atapeleka mzigo wa mtu mwingine mbinguni. Kwa hiyo tuangalie mtu ambapo utaambatana naye. Angalia maongezi yake, angalia maisha yake, angalia jinsi alivyo, asikupeleke jehanamu. Huko kuna raha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Huko kuna raha ya ajabu. Watu wengi wanasema ameshafika mbinguni. Ameshafika huko, anaongea maneno ya mbinguni. Lakini ukionja maneno ya mbinguni, ukisikia utamu wa Yesu, utakuwa sababu umeshafika mbinguni sasa hivi. Maana Yesu ana utamu. Yesu ana utamu. Huko jehanamu hakuna utamu. Anaweza akakupatia kitu shetani sasa hivi kinatoweka, sababu yeye ni mdanganyifu. Lakini Mungu wetu akikuahidi, anakuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuchague wakati tungali hai. Tuchague hii raha ya Yesu. Mnaionaje hii raha ya Yesu? Kwa Yesu kuna raha jamani. Kwa Yesu kuna raha jamani. Mtu akionja hii utamu ya Yesu, unasikia kama leo unataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Kama usilale hapa, Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu wetu ni mtamu. Huyo Yesu wetu mimi nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanadanganywa na mambo ya dunia. Kweli nchi ni nyingi, pesa tunapata, vingine tunapata, lakini vyote vitabakia hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Vitabakia hapa chini ya jua. Tutaenda hivi tulivyo, tulikuja bure tena tutarudi bure. Kwa hiyo tufate maneno ya Mungu, usiangalie nyuma, usiangalie mbele, usiambatane na mtu asiyoamini, usiabudu sanamu, abudu Mungu aliye hai wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usikalie ya kwamba nisije nikalaumika. Ninaweza nikalaumika. Mimi nimekubali kulaumika kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Nitakubali unilaumu kwa ajili ya Yesu. Kama ni muda wangu nitapoteza kwa ajili ya Yesu. Wewe nilaumu tu. Yesu asiponilaumu hakuna shida. Yesu kunilaumu ndo shida. Akinilaumu ya kwamba Unafanya hivi sivipendi, hapo nitaogopa. Lakini wewe mwanadamu, hata ufanye nini, hata useme nini, mimi sijaogopa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninayeogopa ni yeye Yesu. Tusimwogope mtu anayeua mwili. Huyu atakayeua roho ndio ambapo tutaogopa. Maana hii mwili itaoza tu. Kuna siku tutatoweka tu. Bado tuchague tungali mapema. Chagua bado ungali mapema. Usiangalie mtu fulani. Watu wengi wanahangaishwa tu ya kwamba fulani hivi amesema, sijui nitafanyaje. Achana naye. Angalia ambapo unaenda. Angalia kile ambacho unalenga. Achana naye. Mtu asikuponde muda. Na unachelewa kanisani ya kwamba mimi sitaenda tena kwa maneno ambapo niliambiliwa. Vuta kabisa. Kanyaga. Tunaenda kwa Yesu, maana Lucifer anatuma jeshi hapa mbinguni, hapa duniani. Lucifer anatuma wajumbe hapa duniani. Nenda, anajua gisi uko. Shetani naye ana roho ya kujua gisi unaishi. Anajua kitu ambacho unakipenda sana. Hicho ndicho ataleta. Ataleta hemo jaribu. Ataleta jaribu kwa kile kitu ambacho unapenda sana. Hiyo jaribu ikija, angalia mbele. Hii inakuja kwa ajili ya kuniangusha hii. Bwana Yesu asifiwe. Usipoangalia mtaenda wote. Shetani anapenda aende na watu wengi, lakini Mungu hapendi. Mungu hapendi sisi wote, anapenda sisi wote tuende mbinguni. Lakini shetani anakokota watu, anakokota watu. Ukirevea kidogo unaanguka hivi, unabakia. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hatuende na marafiki. Mbinguni tutaenda kila mtu mwenyewe. Hakutakuwa maelezo mengine hapo ya kwamba mimi huyu rafiki ndo alinifanya hivi, nilifanya hivi kwa ajili ya rafiki yangu. Hakutakuwa na mjadala. Kila mtu atakuwa anajitetea mwenyewe. Kwa hiyo angalia moyo wako. Unaendeleaje? Unaabudu tena sanamu wakati umeshachagua Yesu? Unaabudu tena miungu? Unaambatana na walevi? Wewe na mlevi tena mnaambatana. Eti unifiche wasinione kanisani. Unaficha nani? Wengi wanakunywa pombe, anafichama, unifiche. Unaenda kwa vichorochoro, mimi napendana na wewe. Wewe si mume wangu, lakini usisikilize kanisani, maana wakinisikia na mimi ndio huko kanisani, mimi ndio akina mama. Unaficha nani? Jehanamu ni yako mwenyewe. Watu wanasema seme shetani, ahela inaokoa watu wote. Ahela kutaenda wanani? Sisi tutakuwa wengi. Ukianza kuungua mguu, maana huyu naye anasikia hiyo ambayo unasikia. Haiwezekani. Taabu ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujiangalie wakati tungali hai. Tujisafishe kabisa. Tujisafishe, tuangalie jinsi tutaenda mbinguni. Sisi si wenyeji wa hapa. Sisi sio wenyeji wa hapa. Ikiwa wewe ni rafiki yangu ukiniletea maneno ambapo haifai, nitakatana na wewe. Hata kama tulikuwa tunapatana aje, nitakwambia distance. Hiyo maneno sio ya kwangu. Hiyo sio size yangu. Mimi size yangu ni Yesu tu. Hata ungeleta maneno yaye, hata ungesema haye, hata ungesema haye, mimi na Yesu tu. Mimi na hii tu. Mimi na Biblia tu. Labda ungeniambia aseme poteza muda tuangalie kwanza neno fulani. Hapo ni ungekubali. Lakini ungekuja na neno aseme mbona hauna pesa? Ungeenda kwa fulani hivi. Ni kidogo tu. Kazi yako imeimba yumba. Ni kadawa kadogo tu. Kwenye kazi utakuwa unaitwa haraka. Mimi sijali na hiyo. Aliyeniumba atanipatia kazi, atanilisha, atajua maisha yangu. Nitamuomba tu atajibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kushinda na chochote. Ukimwambia mimi shida yangu ni hii, atajibu. Hajawahi kushinda na kitu chochote. Usimtegemee tena mwanadamu. Usimtegemee tena shetani. Shetani ana mambo mengi ya kupotosha watu. Analeta watu, analeta wajumbe wake kwetu, na wewe unakubali, unasikiliza. Ni neno moja tu unaanza kusikiliza, unasema hii neno haifanani na Mungu. Kataa na hayo maneno. Maana una akili yako timamu. Usiwe kama mjinga. Usiwe kama mjinga asiyekuwa na akili. Mwanadamu una akili yako timamu. Angalia maneno ya watu. Hautaona shetani akitembea na miguu hapa, hakuna. Ni mtu tena ndo shetani. Mwanadamu kama wewe ndo shetani. Atakushawishi hivi na hivi, hivi na hivi, angalia angalia, vinakujaa moyoni, unaanza kuvifanyizia kazi. Lakini ukikataa hiyo haitakuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni wapi utaenda. Angalia mwisho wako uko wapi. Angalia mwisho wako utaenda wapi. Unakaa tu kwa ajili ya mtu anakushawishi, anakuambia, unakubali ya kwamba hivyo kabisa, na mimi naona hiyo ni kweli kabisa. Na mimi naona. Kisha unasema mbinguni kutaenda nani? Hakuna penye mataenda mbinguni. Hata ukimwona mama Ngena anaongea vile, ni vya bongo tu. Yeye ndio mwenye kuwa vile. Hiyo inakuangalia. Mimi hivyo havinifuati hata kidogo. Hata ukisema namna gani. Akili yangu iko kwa Yesu tu. Maana Yesu akija leo Ninajua kama mimi nitaenda. Lakini mwanadamu anasema yeye ndio wa kweli. Yeye Wakristo wapo na wa kweli wapo. Kubali usikubali, Wakristo wapo. Lakini watu wanasema sema hapa chini ya jua hakuna watu wenye kuokoka. Watu wenye kuokoka wapo. Ikiwa wewe huokoki, wewe acha wenye kuokoka waokoke tu. Acha wenye kuokoka waokoke tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambapo wanakubali mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambapo wanatembea jinsi Mungu anapenda. Lakini wewe sababu wewe ukubali, unasema watu wote, unachanga watu wote. Nimeshaona mchungaji fulani, nimeshaona akina mama fulani, nimeshaona mchungaji fulani, niliwaona wote ni bure. Niliwaona wote ni bure. Inakuhusu, itakula kwako hiyo. Hiyo itakula kwako. Hawana haja na hiyo. Wanasonga mbele na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuchague ingali mapema. Usikumbwe na mke wako wala mme wako. Wewe songa mbele tu. Songa mbele tu, songa mbele tu. Majibu yetu iko hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunakwenda kudanganywa na mafamilia. Ya kwamba familia ilisema mpaka niende huko tu. Mpaka niende huko. Utaenda na familia? Hakuna mtu ataenda na familia. Familia ilisema mpaka nifanye hivi tu. Una maamuzi ya busara wewe mwenyewe. Una maamuzi ya busara, chagua wakati ungali hai. Hata ni baba yangu takwambia, baba mimi hiyo mstari sio mstari yangu hiyo. Unakosea, unaenda vibaya. Mimi na wewe kwa hiyo maneno ambapo unaongea, hatulingani kabisa. Ungeniambia tuombe, ungeniambia tufunge, ungeniambia twende kanisani, ungeniambia mambo ya Mungu, tungeenda vizuri. Lakini hivi unaanza sema hivi unakosa kazi, naona kama unahangaika sana. Watu wengi wanaongea na watu wenye kuwa Afrika ya kwamba mimi nakosa kazi, unipatie kitu fulani ndio niitwe kwa kazi. Hapana, omba Mungu, makazi ipo utapata. Mungu hakukuleta kule sababu tuje tuhangaike. Ana lengo ya shabaha ya kutuleta huku. Alituleta sababu atatulea. Hatukujua kama tutafika mahali hapa. Lakini wewe unafikiria kwamba kutafuta kwako dawa ndio maana uko hapa, kutafuta kwako dawa ndio maana ulipita kwenye mstari wa kuingia hapa, kutafuta kwako dawa ndio maana unaishi. Mbona wafumu wanakufa? Hawezi kuangalia kwanza hiyo. Hiyo haiwezi kukuja kwenye akili yako. Tena mfumo anaanza kutabika. Nitaenda na nani? Nitaenda na nani? Hauwezi ukafikiria hiyo ya kwamba shetani hana nguvu. Shetani hana nguvu. Ukifikiria hiyo kwenye akili yako, hata kama wewe unaenda kwenye mafumo, angalia kwanza, piga hesabu. Mbona tena anakuambia aseme Mungu akisaidia. Elewa kwamba Mungu ndio muweza vyote. Kumbe naye anahitaji Mungu. Kumbe naye anahitaji Mungu. Sasa anahitaji Mungu. Wewe ndio ungemuita kwa Mungu, lakini sasa wewe unamwendea. Mtaishia wapi? Shetani huko atakukataa kwamba utavunja vitu vyangu, wewe unaendaka kwa Mungu. Ufike kwa Mungu nako, wewe sio wa kwangu tena. Umeshaenda kwa shetani. Unakuwa wewe sio popo, sio ndege. Kwa hiyo uchague kimoja kile ambapo unaona kama utaweza. Na huo ndo muda wa kuchagua wakati ungali hai. Yesu hajashindwa na kutupokea. Hata kama ulikuwa umeshaenda kwa shetani, hata kama umeshaenda mbali, huo ndo muda wa kuchagua. Nenda kwa Yesu, atakusamea kila kitu. Lakini sisi wanadamu tunakumbwa na mambo yasiyostahili. Ya kwamba acha niende tu. Hivi maumivu nasikia inazidi. Utaenda usiku, lakini Mungu atajua yote. Mimi sina macho ya kukuona. Mimi sina macho ya kukuona, lakini Mungu na roho yako inaongea hivi, na ambapo ninasema kwamba hivi anavyosema hivi, nilikuwa nafanya hivyo. Lakini kwa leo uache, havina maana kwako. Wewe ambapo umechagua Mungu wako, umchague tu, hajawahi kushindwa. Usiabudu tena sanamu, usiabudu tena miungu. Alituokoa na dhambi zetu zote. Alikufa msalabani kwa ajili atuokoe, atupokee mizigo yote. Lakini wewe tena na mzigo kanisani. Unaingia tena na mzigo kanisani. Unaenda kwenye basi tena na mzigo. Huyo mwenye gari afadhali akuache tu. Ukiingia kwenye gari acha mzigo hapo. Ingia ukitulia. Hapa tunaingia kwa Yesu. Ni nafasi yenye kuwa halali. Tunakuja kwa Yesu ni nafasi yenye kutuliza mawazo yetu. Lakini wewe bado unaleta mizigo tu. Unalemewa tu. Unalemewa tu. Ufanyweje? Afadhali ungebakia, sababu usije na mizigo tena, unalemewa na mizigo tena, unaenda kwa Yesu. Wewe mizigo tena inakulemea. Huku unabakia hivi hivi, maneno yanakuwa chungu mzima ambapo shetani anakujaza kwenye moyo wako. Maneno yanakuwa chungu mzima ambapo shetani anakutawala. Usitawaliwe na shetani. Huu sio muda tena kutawaliwa na shetani. Ukiangalia majira jinsi ilivyo na jinsi ilikuwa awali, utapata jibu. Hivi tuko maeneo gani? Hivi tuko kwa wakati gani?
Ukitazama wakati ambapo tunao, ukitazama kabisa kindani, huu ni wakati mgumu. Ni wakati wa mtu kutegemea Yesu. Maana ukinyakuliwa uende uko sawa sawa, uko halali. Usiende tena na mizigo. Usiende tena kukwama. Wewe mtu mwenye kuwa ulikuwa unahangaika kila siku kanisani, kila siku sadaka, kila siku kuomba, kila siku cha kumi, lakini ukienda tena unaenda kukwama. Kwa Yesu hakutaenda mtu mwenye kuwa na mizigo. Uwe halali, uwe halali, uchague mapema. Mtu anapaswa kuchagua wakati angali hai tu. Chagua mwenye utatumikia. Tumtumikie Mungu na mali zetu na akili zetu na familia zetu. Twende kwa Mungu. Huku hakuna tena deni kwa Mungu. Amekwisha kulipa madeni yote. Tusihangaike tena na mambo ya dunia. Kweli dunia tumo, lakini kuna muda tutatoweka, na hiyo tukitoweka tujue ya kwamba tutaenda wapi. Mwisho wako utaenda wapi? Piga hesabu ya kuanza na kuisha. Ukimaliza haya maisha utaenda wapi baadaye? Hiyo maisha ya baadaye ni ya umilele. Hii maisha ambapo tunayo ni ya muda, lakini maisha ya baadaye ni maisha ya umilele. Kwa hiyo tafuta umilele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ungejali kutafuta umilele na umilele, maana huko tena hakuna tena mwisho. Hapa kuna mwisho, mtu anahesabiliwa miaka, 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 lakini huko hakuna tena kuhesabiliwa miaka. Huko ni umilele na milele. Kwa hiyo sitafute maisha ya raha ya umilele. Tafuta maisha ya raha ya umilele. Hapa hakuna maisha mazuri kama mbinguni. Mbinguni kuna umilele na umilele. Watu wataenda kulipwa huko mbinguni. Watu wataenda kuonekana wanatabasamu. Hakuna tena kufunga sura. Hakuna tena kulia. Hakuna tena mawazo. Tukienda mbinguni tutaenda tu kwa halali tu. Wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanajali maisha ya sasa. Wanaona yaliyo hapo, waone ya mbeleni. Tutafute maisha ya umilele. Tuchague bado ingali mapema. Usikumbu, usione kama ni kawaida. Eti kila siku wanasemaka hivyo. Eti kila siku wanasemaka. Usione kama ni kawaida. Kuna siku utatoweka, utaenda wapi? Tafuta maisha ya umilele. Haya ya hapa chini ya jua sikuhangaishi. Vuta kabisa, mtu asikupotezee muda wako. Huu ni muda wa kutafuta njia ya kwenda mbinguni. Huu ni muda wa kutafuta Yesu Kristo aliye hai. Huu ni muda wewe kutafuta yeye aliyekuumba. Tafakari maneno yako kwa Yesu. Angalia vitu vyako kwa Yesu. Usiende huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni popo, si ndege. Huko huko ya Mungu yanakuja, huko ya shetani, utaenda wapi? Jua kama shetani atakukana na Mungu atakukana. Umilele, tafuta umilele wako. Tafuta umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mtu wa Mungu utafute umilele. Usikumbwe na mambo ya dunia, maana shetani sio ule wa kuchorwa. Shetani ni wanadamu, na Mungu anatembea na wanadamu na shetani anatembea na wanadamu. Wewe ndio utachagua ni wapi nitaenda. Ni wapi nitaenda. Ukiona mambo ya Mungu yanakuja, huyo ndio mtu wa Mungu. Ukiona mtu anakuja na mambo ya shetani, huyo ni mtu wa shetani. Lakini usikubali eti wanachora mtu kwenye kibambashi, huyo ndio Mungu, huyo ndio shetani. Hapana, ni sisi wanadamu. Mungu anatembea na wanadamu. Lakini wewe unaona kila siku hivi vyote, kila siku wanasemaka hivyo tu. Kila siku ndio, lakini kuna siku utajuta, utatafuta mahubiri na utayapata. Utatafuta hata wimbo ungekufariji hautaupata. Huo muda utakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naona kwa siku ya leo tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.